Kwenye kupambania ndoto, watu wengi wanakutana na changamoto tofauti tofauti ambazo kinamna moja ama nyingine zinaweza kukukatisha tamaa wewe na kukurudisha nyuma ukashindwa kuendelea kuzipambania ndoto zako. So kikubwa tu kama una nia na umewekeza nidhamu ya hali ya juu kwenye kile ambacho unachokiamini, basi I'm sure 100% unaweza ukawini kukitimiza. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Leo Mpoki comedian alikuwa anafanywa interview pale kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi pale EFM na ETV. Ushasoma eh? By the way, stories zilikuwa nyingi sana na Gerard Hando. Umeona maswali tofauti tofauti ikiwemo jinsi gani aliingia kwenye utangazaji, lakini pia namna ambavyo aliweza kukutana na Majizo. Umeona eh? By the way, Gerard Hando alimuuliza kwa nini uliamua kuingia kwenye utangazaji, ambapo Mpoki alisema sikuwahi kuamua kuwa mtangazaji, aliamua Majizo. Yeye ananijua, tumetoka mbali. Mimi na Majizo tumewahi kutembea kwa miguu, tumewahi kula mihogo koko, tulienda sherehe moja mimi na Joti, tulichekesha bure na yeye alipiga muziki bure. Alipoanzisha redio akanichukua, nilimwambia siwezi, akasema maneno yako hayo hayo. Kwa sasa mimi sio mtangazaji bora, lakini naweza kuwa bora kwenye kufuata maadili ya utangazaji. Ni kauli kutoka kwa Mpoki. Lakini pia tunafahamu kama Mpoki ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanataka sana ubunge kule Kigamboni. Umeona, aliulizwa pia kama ana mpango wote wa kuendelea kugombea, umeona, kwa mwaka 2025, ambapo Mpoki alisema yes, ninao na ninawaambia tu Ndungulile pamoja na Baba Kegan, kama bado wanataka tena kugombea Kigamboni basi wajipange. This time nitakuja vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Umeona eh? Lakini pia aliulizwa ni jinsi gani alikutana na Joti na urafiki wao ukoje, ambapo Mpoki alisema Joti nilianza kuigiza naye kabla hajaonekana kwenye TV, nikienda naye sehemu najulikana mimi, tukiondoka tunajulikana wote. Ametueleza namna walivyokutana Mpoki akiwa kwenye kikundi cha Mambo Hayo, umeona eh? Na Joti alikuwa anapiga mzigo mtaani, Mpoki akawa anamhusisha mshikaji wake kwenye kazi za Mambo Hayo, umeona, wakawa wanaenda kuchekesha mikoani na vitu kama hizi hapo, ambapo pia Gerard Hando akauliza kuhusu urafiki wao kwa sasa. Majibu ya Mpoki yakawa kwamba yeye na Joti ni ndugu, nyumba zao zimetenganishwa na ukuta tu. Umeona, akiwasha gari nyumbani kwake nasikia. Na hiyo ilikuwa ni jibu la Mpoki kwa Gerard Hando baada ya swali hilo. Lakini pia kitu kingine ambacho alikisema Mpoki ambacho sio wengi wanapendaga kuweka wazi mafanikio yao, lakini kutokana na sababu ambazo pengine kutaka kuwa motivate wengine wanaweka wazi, ni kuhusu kumiliki nyumba 11. Umeona, so Mpoki anamiliki nyumba zaidi ya 11 ikiwemo apartments ambazo amepangisha watu. Nini maoni yako? Ni dropishi hapo, then mimi nitapita nazo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I